Welcome to the grand opening of Caritas Microfinance Bank Githurai Branch, a latest masterpiece. Mark your calendar on Friday, 1st of March this year. This event will begin with a Holy Mass at Holy Mother of God Parish, Githurai, in the Archdiocese of Nairobi, starting at 10 a.m., followed by the grand opening of Caritas Microfinance Bank Githurai Branch, opposite Mary Mother of God Parish. This extraordinary event will be broadcasted exclusively on Capuchin TV and across its various social media platforms. Capuchin TV congratulates Caritas Microfinance Bank for this remarkable achievement.
Wakubwa wadogo, wazee kwa vijana, wababa wamama, sote tunashangaa, kwani kuna nini? Ni jubilei, ni jubilei, amkeni wote tusherehekee, pigeni ngoma, imbeni nyimbo, tushangilie, turukeruke.
With heartfelt gratitude, the parish priest of Garissa Cathedral, Father Alfred Mureithi, along with the entire congregation, extends a warm invitation to you to join us for the Golden Jubilee celebrations at Our Lady of Consolata Cathedral in Garissa for a Thanksgiving Mass and festivities. Capuchin TV will join the Christians as they commemorate 50 years of faith, perseverance, and service to the community as they share the rich history, remarkable achievements, and invaluable contributions. Mark your calendars for this momentous occasion that will be held on Sunday, 3rd of March this year, starting from 9 a.m. The Holy Mass will be presided over by Bishop George Muthaka of Garissa Diocese. This event will be brought to you live on Capuchin TV and across its various social media platforms, ensuring that the joy of this occasion reaches far and wide. Capuchin TV extends heartfelt congratulations to the entire Christian community on this remarkable achievement. May this Golden Jubilee be a time of abundant blessings, renewal, and joy for all. Keep watching Capuchin TV, your Catholic identity channel.
Wakubwa wadogo, wazee kwa vijana, wababa wamama, sote tunashangaa, kwani kuna nini? Ni jubilei, ni jubilei, amkeni wote tusherehekee, pigeni ngoma, imbeni nyimbo, tushangilie, turukeruke.
Kutoka makao makuu ya runinga Capuchin eneo la Karen, jimbo kuu la Nairobi. Tumsifu Yesu Kristu na ujambo popote pale ulipo mpendwa mtazamaji wa runinga Capuchin, ikiwa ni siku ya Ijumaa kwenye Juma katika Imani, tunatarajia yapi?
Kuna mengi ambayo tunatarajia. Kumbuka ya kwamba tarehe 1 March tutaweza kuwa na grand opening of the Githurai branch ambayo imefanyika leo, ndio tulikuwa tunatarajia, lakini already imeshafanyika. Pia kuna tarehe 2 Saturday kutakuwa na the Vincentian Prayer House Lavington ambayo itakuwa chumba cha maombi kitakuwa kinafunguliwa rasmi kule. Then tarehe 3 ambayo itakuwa on Sunday kutakuwa na Golden Jubilee Celebration ambayo itakuwa kule Consolata Cathedral Garissa. Hayo ndiyo baadhi ya mambo ambayo tutapata, lakini kuna yale yamefanyika kwa kawaida ambayo utataja Arbe, lakini nimetaja kwanza ambazo tuna expect tuweze kupata. Leo tumefanya moja, kesho tutakuwa na Vincentian Prayer House opening pale Lavington, kisha on Sunday tutaweza kuwa na Golden Jubilee Celebration ambayo itaweza kufanyika kule Garissa.
Shukran mpendwa wa mtazamaji wa runinga Capuchin, tunawaenzi kila wakati kwa kuwa nasi. Nakumbuka kwenye makala Juma katika Imani tunaangazia yale ambayo tunatarajia. Kawaida tuanzia kwenye kimataifa kule Vatican, na pia tukiangalia jimbo zetu, jimbo kuu la Nairobi, na pia tukiangalia siku ya Jumapili ambapo ni tarehe 3 tutakuwa na sherehe ya Golden Jubilee miaka 50 kule jimbo la Garissa linaloongozwa na Askofu George Mdaka wa shirika la Ndugu Francisco wa Kapuchini. Jina langu ni Arbe Bonaya.
Na mimi wananiita Gabriel Muteti, tuwe pamoja.
Tusonge pamoja. Na mpendwa mtazamaji, tukianzia Vatican, tukiangalia Vatican wameshatoa ratiba ya Baba Mtakatifu Francisco kwa wiki takatifu ambapo tunasema Holy Week.
Holy Week.
Ya mwaka wa 2024 ambayo itajumuisha ibada tano za Baba Mtakatifu Francisco, vituo vya msalaba ambapo twaita njia ya msalaba.
Njia ya msalaba ambazo tutakuwa
Na pia tukiangalia kuna mila zingine kuadhimisha wiki takatifu katika mwaka huu, na hiyo ni kulingana na Catholic News Agency. Na labda tuangalie kipindi cha Kwaresma ambapo ilianza na Jumatano ya Majivu. Ni kipindi cha wiki 40.
Kwa kawaida huwa tunaanza na Jumatano ya Majivu, kisha tunaenda 40 days ama siku 40.
Tano ya Majivu.
Kisha tunafunga sasa with the grand, hiyo the Holy Week ambayo ni wiki ya mwisho, hiyo ndio tutakuwa tunafunga, ambapo kutakuwa mambo mengi ambayo tutakuwa tunasherehekea pale kwa ule wiki. Kumbuka ya kwamba tutakuwa tunaanza na Holy Thursday ambapo Yesu aliweza kusherehekea misa yake kabla Alhamisi Kuu itaanzia hapo.
Alhamisi Kuu. Ni hiyo siku Alhamisi Kuu ambapo kuna baadhi ya watu wanaoshewa miguu.
Kwa hivyo kuna mambo mengi sana katika Holy Week. Lakini kwanza tunaangalia siku ambazo tunapata pale ambazo zinafuatwa sana Kikatoliki. Kwanza tunaanza na Holy Week ambayo tunaanza na Alhamisi Kuu vile tumesema, Holy Thursday ambapo kutakuwa na kumbukumbu ya vile misa iliweza kuanzishwa pale. Tutakuwa na Good Friday ambapo tutaweza kushiriki mateso ya Bwana Yesu Kristo ambaye aliweza kuteswa katika kutembea hizo njia zote akibeba msalaba mpaka akaenda kutundikwa katika msalaba. That is will be on Good Friday. Ambapo misa hufanyika, lakini kuna mambo mengi sana hubadilika. Si misa by the way, pole kwa kusema vile, kwa sababu Yesu huwa amekufa. Tunatembea njia ya msalaba, alafu ikifika saa 9 Yesu hayupo. Kwa hivyo sasa pale tunaachana katika kanisa bila kupiga stori nyingi. Unaenda nyumbani, unaenda unaomba, ukifikiria ni nini ambacho kiliweza kufanyika. Kisha pale tutaweza kuwa na Thursday ambayo ni Thursday ya ufufuko. Mostly huwa tunafanya misa jioni, na hiyo ndio siku ambayo utaona kumewashwa moto pale katika kanisa. Hizo siku vile zinafuatana pale nje, tuweze kuingia kwa kanisa kama hakuna taa, lakini tutatembea na candles zimewaka, na kuna wakati utafika tuweze kuwasha taa. Kwa hivyo haya mambo yote tutaweza kuyadiscuss hata kama si leo, tuweze kuelewa nini ufanyike.
Siku ikifika rasmi. Lakini tunaambiwa kwamba kutoka makao makuu ya Kanisa Katoliki ambapo Baba Mtakatifu ameshatoa ratiba yake ya wiki takatifu ambapo tutaifuatilia bila shaka. Na pia tukiangalia from undisclosure location, Kiingereza leo, in a Southeast Asia, out of fear of doubting government, the interpret Father Federico Haiton dedicates his life to announce the gospel to all people, especially those living in place where the faith has vanished or never been established. Tukiangalia pia padri huyo ambaye anaitwa Frederick na pia ama anaitwa Hiton, pamoja naye ni Father Jovia Oliveira Ravasi. Hawa ni kutoka shirika la Order of Saint Elijah, ambapo moto wao tukiangalia through my God I shall go over world. Wajua ni story ambayo imenivutia sana, nimepata kwenye Catholic News Agency. Huyu padri afanya kazi kwenye maeneo ama wameanzisha maeneo ambapo labda hata hawaamini uwepo wa dini, uwepo wa Mungu, ile kujitolea kwao. Aha, labda kwako yaonyesha nini?
Kumaanisha waliweza kutembea ili kwa sababu Yesu alituacha tuweze kuhubiri Injili kote ulimwenguni, na sio pahali tu kunajulikana, ni pahali watu hawajui Yesu Kristo, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Kwa hivyo labda kulingana na kuelewa kwangu ni kwamba pale wapo ndio waweze kueneza Injili ya Yesu Kristo, mfufuka ambaye alikufa na akafufuka, na bila shaka watu waweze kuelewa. Hiyo ndio haswa umuhimu wa Christianity ama Wakristo wanafaa kufanya kama umebatizwa na umekuwa confirmed, uweze kwenda kabisa, kabisa kule nje, uweze kuhubiri Injili kwa watu wote waweze kumjua Kristo.
Na pia inatukumbusha miaka mingi baada ya wamishonari kufika hapa nchini. Labda tuangalie ile wakati kuna kile kitabu aitwa River Between, ambapo kwenye kitabu hicho mwandishi wa kitabu hicho kana tafsiri zaidi kuhusu ujio wa mishonari. Tukiangalia hasa Afrika ni wale wanaoenzi na kuipenda mila na tamaduni sana. Na bado yule Padre Federico, historia yake ama tukiangalia habari hii yatukumbusha kuna matumaini bado.
Kuna matumaini bado, na bila shaka kama vile tumesema ya kwamba tumeitwa tuweze kuhubiri Injili. Kumbuka kuna mapadri ambao wako kwa missionary work ambao wanaenda pahali hawajulikani, sio pahali umezaliwa, you just sent, just go and preach the gospel. It will depend utapatana na kina nani kule na vile utapreach. Kumbuka tuko na two types of priests ambayo ni diocesan na kuna Yes, washirika.
washirika.
Wa diocesan ni wale wa jimbo, kama Nairobi tuko na mapadri wa jimbo. Na sasa kuna wale ambao wanatembea au tunawaita, ni vizuri niseme hiyo, au tunawaita the religious order. So we have the religious order and we have the diocesan priest order. Tumesema diocesan ni wale Wa jimbo.
Wa jimbo.
Lakini hao wengine religious order, they belong to a particular religion order within the Catholicism, such as Franciscan, kama Wakapuchini wako hapo, wanatumwa wanaenda mbali. Unaweza kuwa tuko na padri hapa lakini utampata ako Canada. Kwa hivyo hatatumwa tu within Nairobi. Kwa hivyo hao ndio mapadri ambao wanatumwa kule nje waweze kueneza Injili kwa watu ambao labda hata hawajaisikia Injili kule.
Angalia, umetaja ndugu wa Francisco Capuchini, na hasa tukiangalia hawa, angalia maeneo ambao wanaofanya kazi, hasa jimbo Katoliki la Garissa. Wajua ni jimbo ambalo ama maeneo ambalo linatawaliwa na waumini wa dini ya Islamu, asilimia 99.9 tukiangalia ni Waislamu. Lakini wale tukiangalia ambapo siku ya Jumapili tutakuwa kwenye jimbo hilo la Garissa, wengi Waislamu, na wametaja kuwa wakati ambapo wamishonari wa kwanza ambapo kutoka Malta walifika kwenye jimbo hilo la Garissa, kulikuwa na mzozo baina ya jamii, mambo mengi, lakini ukilinganisha saizi wamefanikisha mambo mengi mbali na enezaji na kuendeleza Injili.
Huwa wako na kazi nyingi kwa sababu kama vile umeweza kusema wameweza kufanikisha mambo mengi, mambo kupitia amani katika pahali popote ambapo wameenda. Pia wanasaidia katika education, masomo, health. Kama missionaries ambao walikuja kwetu, najua walianza kwa masomo, waliingia kwa health, shule walijenga, hata kuna shule ambazo zinaitanishwa na wao, kuna hospitali ambayo tunatembea pale inaitanishwa na wao, pia maji wana make sure that yani yale unahitaji kama mwanadamu unaweza kupata kidogo, hata kama si sana, lakini wanakuinua kabisa. Kwa hivyo missionaries wanaingia, kisha Wakristo wakuwa wengi, mostly unapata sasa nao kama ni Garissa utapata nao wameanza kuwa na mapadri wao wa kutoka pale, kwa sababu wameweza kupata neno, sasa wameanza kuielewa. Ndio unapata wakimaliza nao missionaries wengine wanarudi kwao.
Bado kimataifa, tukiangalia Burkina Faso, wajua ni tukiangalia nchi ambapo inapambana na mambo mengi hasa usalama. The preparation of candidate of baptism and confirmation is still going on in all dioceses in Burkina Faso despite persistent insecurity. A Catholic bishop in the Western African nation has said. Aitwa Askofu Justin Kiitenga. Hii ni kulingana na habari tuliyopata kutoka ACI Africa. Na tukiangalia, wajua, mbali na changamoto wanaopitia, tukiangalia shirika hili ama ni jimbo hilo la Burkina Faso, angalia vita baina ya jamii ya kila ucheo, na pia kwenye vita wajua mara nyingi labda kuna ile ya dini ambapo kuna dini fulani haikubaliki, lakini padri anasema mbali na changamoto wanaopitia bado wanaendelea. Angalia sakramenti zote, na pia amesema iwapo kuna ile mzozo baina ya jamii ambapo watu wengi wanahamia kutoka kwao, wanawapa nafasi kuendelea na mafunzo ya kanisa ama sakramenti kwenye jimbo tofauti tofauti?
Ni vile tu tunasema missionaries kazi yao, kama kuna insecurity, itamaanisha ya kwamba kuna vile watu wanaogopa pia kutoka ili waweze kusoma mambo ya Christ, our Christ ama Christianity, lakini unapata as a missionary lazima ujitoe mwanga, lazima utimize kazi ambayo ulipewa. Kumbuka the disciples of Jesus Christ at some point waliweza kuuliwa kwa sababu ya Christianity, kwa sababu ya kuproclaim the Christianity. So huo ndio unahitaji kufanya kama Mkristo ama especially the missionaries. Hata kama kuna vita, kuna insecurity, kuna nini, ni wajibu wako mliweze kueneza Injili, waweze kuelewa. At some point watakuja kuelewa kwa nini umejitoa mwanga uweze kufa kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo tunawapongeza wana Burkina Faso kwa kazi yao na waendelee kusukuma mbele. Kama kuna watu already wamekuwa baptized, wengine are confirmed, it means they are doing a lot, na with time things will change.
Na tukisonga mbele, ambapo ni siku ya leo tarehe 1 mwezi Machi mwaka huu wa 2024, kuna ile kufunguliwa the grand opening of the Caritas Microfinance Bank huko Githurai kwenye parokia ya Mary Mother of God.
Good.
Ni tukiangalia ni baada ya misa iliyoongozwa na Baba Askofu wa Jimbo Kuu la Nairobi, Philip Anyolo, pamoja naye ni askofu mstaafu wa jimbo hilo bado Mwadhama John Kardinali Njue. Na pia tukiangalia wamekazia jinsi ilivyoanza. Wajua kila kitu ina
Iko na mwanzo wake. Mimi Caritas Microfinance, it is as we talk, ilianza 2015. Ilianza katika jimbo kuu la Nairobi, ikalaunchiwa in June 2015, and it is a deposit taking microfinance. Deposit taking ni whereby you can give out your money, inawekwa from someone from outside. Kuna ile ambayo sio deposit taking ambayo huwezi weka pesa, lakini this is a deposit taking. The other thing is that it is mandated by the Nairobi Archdiocese. It coordinates, implements and social, economic and development programs. Hiyo ni kumaanisha ni kusaidia watu kuweza kujiinua katika maisha ya kifedha. Unaweka kidogo na pia unaweza pata loans ambazo zinaweza kukuinua. Kwa hivyo imesaidia sana katika jimbo kuu la Nairobi, na pia najua siku hizi imeanza kutoka. I have seen several branches outside and they are doing a good job. And it's something, kitu ya kujivunia sisi kama Wakatoliki ya kwamba tuko na banki yetu saizi. Unaweza enda ufungue account uweze kuwekeza pale, na bila shaka hiyo kufungua ambayo tulikuwa tunasema yenye imefanyika Githurai ni kuonyesha ya kwamba tunaendelea kukua, because anytime you see a company is giving out other branches or opening other branches, it means there is growth. We are not closing, we are opening. It means tunasonga mbele.
Na labda tukiona pia kuna wale wanakwaya kwenye sherehe kama hii, kuna nyimbo maalum hutungwa ama yafaa kuimba, tukiangalia wanakwaya kutoka kanisa hilo la Mary Mother of God?
Unless you use a theme song maybe, kuelezea microfinance hii ya Caritas ni nini, inafanya nini, ndio watu waweze kuelewa kwa undani. We can have a theme song for that, lakini nyimbo zingine kama ni misa ni kama Kawaida, lakini tujue ni sherehe, si hata kama ni wakati wa Lent, ni sherehe.
Kawaida tu.
Kwa hivyo ni vizuri tunaangazia nyimbo ambazo tunafaa kufuata katika sherehe ama mwongozo wa liturgy katika sherehe zozote ambazo zinafanyika katika Catholic Church. Lakini mnaweza kuwa na wimbo ambao uko na mada maalum kulingana na chenye mnafanya pale.
Na tukisonga mbele, ambapo ni siku ya Jumamosi tarehe 2, tutakuwa na sherehe ya kufunguliwa chumba cha sala kule Vincentian, eneo la Lavington, na ni sherehe ambayo itaongozwa na Baba Askofu wa Jimbo Kuu la Nairobi, Askofu Mkuu Philip Anyolo. Na tukiangalia ni shirika ambapo wajua kwenye tuambiwa Kanisa Katoliki limempa kipaumbele mambo mengi, lakini tukiangalia elimu, kuna maeneo mengi kwenye hapa nchini ukiangalia wengi sio Wakristo hata Wakatoliki, lakini ukiangalia wanajivunia kanisa Katoliki. Na tukiangalia ni baadhi ya kazi ama jukumu lao, tukiangalia kusaidia wahitaji, mambo ya elimu na kueneza Injili na 79 kule Tanzania. Kenya wako eneo la hapa Nairobi, Kisumu. Na pia wana ile miradi ya kusaidia watoto, tuwaita watoto mayatima, wale ambao hawana wazazi pia.
Chenye najua sana kuhusu Vincentian ni kwamba iliweza kuanzishwa na the founder anaitwa Vincent de Paul. Na hata ukitembea katika parokia nyingi utapata kuna majumuiya ambayo kwa sasa wanaitwa hivyo, na pia unapata pia kuna parokia ziko na hiyo jina.
Jina hilo.
Ilianzishwa mnamo tarehe 17 April 1625.
Wow.
Na ilianzishwa purposely waweze kuendeleza kuwasaidia wasiojiweza katika jamii, the poor, the sick and all that. But the prayer has been coming in anti with those things. I was checking on the charisma, kazi yao ambao ni wanafuata sana njia yao ile wanafuata kama priest ni kwamba, wacha nipitie kwa Kizungu, Saint Vincent embraced humble and grateful service to others, especially to those who are poor, concerned for the whole person, body, mind and spirit. This holistic approach to caring translates to all our ministries. So wanaongea mambo ya education, social service, healthcare, mission, spiritual transformation, na bila shaka wanaangazia your mind, your body and your spirit. Ndio unapata we have several retreat centers in Kenya. Kuna moja iko Thika, kuna ingine hii sasa tunaenda kufungua. Ni nyumba ambayo iliweza kujengwa kwa sababu ukienda pale utapata watu wamejaa kweli because of the retreats ambazo wameweza kuunganisha, na utapata wote si Wakatoliki, utapata hata kuna wengine ambao wametembea because of wanataka miujiza ya Bwana Yesu iweze kutendeka. Kwa hivyo wanajulikana sana kwa maombi na retreats.
Na labda kabla tusonge mbele, tusikie historia kuhusu shirika hilo.
Yes.
Vincentian.
Yamefanyika kwa neema tu, ni Bwana Mungu wangu amefanya yote. Ni Bwana Mungu wangu amefanya yote.
He who sat at the throne said, "See, I am making all things new." Revelations chapter 21, verse 5. On Saturday, 2nd of March 2024, the Capuchin TV flashlight will shine its spotlight on the Vincentian Prayer House in Lavington, Nairobi, heralding the grand blessing and inauguration of the pristine prayer hall. The event will commence at 10 a.m. East African Time, graced by His Grace Philip Arnold Subira Anyolo, the Archbishop of the Metropolitan See of Nairobi, and the Very Reverend Paul Puthuva, the Provincial Superior of Mary Mother Province of the Vincentian Congregation. You are all invited at the Vincentian Prayer House, Lavington, to witness and partake in this monumental occasion. Join us in rejoicing the official unveiling of this new prayer hall. The ceremony will be aired on Capuchin Television and streamed live on its corresponding YouTube and Facebook spaces concurrently. The Vincentian Prayer Ministry stands as a guiding light of compassion, unity, and hope. This prayer ministry is a spiritual initiative associated with the Vincentian family and inspired by the life and teachings of Saint Vincent de Paul. It is typically a home to believers from different Christian denominations and religions, serving as a sacred place for supplication for various intentions, often the needs of the poor, marginalized, and those grappling with hardships. These ministries often emphasize compassion, service, and solidarity with those in need across the world.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name.
Will be done.
Keep watching Capuchin TV, your Catholic identity.
Bila shaka kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kupata pale katika ile siku. Kumbuka ya kwamba we are supposed to grow both in our body physically, we are supposed to grow in our mind, grow in our spirit. Kumbuka kwa mwili tunahitaji chakula. Chakula tu kawaida unakula and then you grow kawaida. Tukienda spirit, unahitaji roho yako iangaliwe.
Chakula cha kiroho.
Cha kiroho ambacho kila mtu anahitaji. Hakuna mtu ambaye hahitaji. Ukikosa hiyo, then unamaanisha kuna kitu ambacho umekosa kidogo. Ni vizuri kujua roho yako imetulia namna gani kupitia hicho chakula. Then kuna chakula cha your mind whereby you need to learn, you need to read a lot, do a lot of research for you to be equipped. Kwa hivyo hizo vitu tatu, you'll be a very complete person. Na tukiangalia katika Vincentian Fathers unapata ya kwamba wako na retreats ambazo zinasaidia sana katika chakula cha kiroho. Ukienda pale kwanza tutakuwa na a lot of trainings, education, una learn mambo mengi kwa sababu utapata watu wengi wamekimbilia kule sababu labda kuna shida zinawasumbua katika familia zao. Nimeshatembea kule siku moja na bila shaka niliona jumba ni kubwa ambayo tunangojea waweze kufungua na kuna mengi ambayo niliweza kusoma pale ya kwamba ukijiachilia kwa Mungu, Mungu ataweza kukusaidia. There is one part I like wakati tunaenda katika retreat zozote hata kama ni wapi, wakati wa kuabudu, wakati Yesu anapita karibu na wewe, hapo ndio unajua ya kwamba nguvu za Mungu ziko wapi. Kwa hivyo ni vizuri we cultivate that hiyo njia ya kuendelea kumwomba Mungu, kuomba sana na kumwamini na kumpatia yote ambayo hatuwezi. Na especially I like that part of kuabudu Eucharistia.
Na tukisonga mbele ambapo ni siku ya Jumapili, tutakuwa kwenye tulivyosema hilo kanisa la Our Lady of Consolata. Ni kanisa iliyoanzishwa mwaka 1974 na ni kanisa ambapo ni la kihistoria kwa sababu ya maeneo ambapo limejengwa, limeanzishwa na shirika hili la Ndugu Francisco wa Kapuchini. Lakini kwanza tupate historia Tujue historia kidogo kuhusu hiyo kanisa.
kidogo.
Jimbo Katoliki la Garissa lilitangazwa rasmi na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwa kumbukumbu za furaha tarehe 3 Februari mwaka 1984. Askofu Paul Damarin wa shirika la Ndugu wa Francisco wa Kapuchini akiwa askofu wa kwanza, naye askofu wa pili akawa askofu mstaafu Mwashamu Joseph Alexander. Askofu hao wa kwanza wawili walikuwa wamishonari kutoka kisiwa cha Malta barani Ulaya. Askofu wa tatu ambaye ni mchungaji mkuu wa jimbo la Garissa kwa sasa ni Mwashamu George Mdhaka wa shirika la Ndugu wa Francisco wa Kapuchini, ambaye ni askofu wa kwanza mwenye asili ya Kiafrika aliyeongoza jimbo hilo. Shirika la Roho Mtakatifu ama ukipenda Holy Ghost Fathers ndio waliokuwa wamishonari wa Katoliki wa kwanza kutoka Mombasa. Wamishonari hao walitwa kwenye eneo la Wema na Hola kwenye kaunti ya sasa ya Tana River. Baadaye mnamo mwaka 1968 wamishonari wa Konsolata kutoka jimbo la Meru walianza kufanya kazi huko Garissa kabla ya kuhamia kwenye mji wa Wajir na Mandera. Mwaka 1974 uinjilishaji katika eneo hilo ulikabidhiwa kwa wamishonari wa Kapuchini kutoka nchi ya Malta. Baadaye mnamo mwaka 1976 eneo ambalo lilikuwa sehemu ya jimbo kuu la Mombasa na jimbo la Meru ilipandishwa daraja na kutangazwa kuwa eneo la kitume. Mnamo mwaka 2000 sehemu ya kusini ya jimbo la Garissa, sehemu za Wema, Garsen, Mpeketoni na Lamu ilitengwa kutoka jimbo hilo la Garissa na kufanywa kuwa sehemu ya jimbo jipya la Malindi.
Na tukiangalia ni kanisa ambapo ama jimbo ambapo lina historia. Tukiangalia walioanza kufanya kazi kwenye Jimbo hilo. Tukiangalia shirika la Holy Ghost Fathers ambapo ni shirika la kwanza, ukiangalia walioanzisha ama lilioanzisha parokia nyingi, kanisa lingi hata hapa jimboni. Tukiangalia ile kanisa la kwanza la St. Austin ambapo ilianzishwa na Holy Ghost Fathers, na tukiangalia pia wamishonari wa Consolata kabla ya kukabidhiwa kwenye shirika la ndugu wa Francisco wa Kapuchini.
Holy Ghost Fathers.
Na tukiangalia ndugu wa Francisco wa Kapuchini wanaisherehekea miaka 50 pia tangu walipoweza kufika hapa nchini, ambapo wa kwanza wamishonari wa kwanza walitoka kule nchini Malta. Na tuangalie wanapofikisha parokia hii pia inasherehekea miaka 50 tangu ilipoanzishwa. Angalia tumesema changamoto mbalimbali wanazozipitia kuwa kwenye ile eneo linalotawalwa na waumini ama ndugu zetu Waislamu, ambapo mara nyingi wajua ni magumu kule.
Najua.
Na labda kabla tupate ujumbe wao kuhusu historia.
Nikiangalia kama vile umesema hata pale mimi nimetokea kwetu tulianzishwa na Holy Ghost Fathers because I have also a good relationship with them. Hapo ndio nilipata kuona a white person ama mzungu ambaye ni priest wa kwanza, na mpaka hata unataka kwenda kuguza uone kama ako na damu na
Wa kwanza. Kama ni tofauti na yangu. Mimi ni mzungu already sitaki.
bila shaka kumpata niliona changamoto za missionaries kumpata anaongea lugha yangu ya mama niweze kuelewa. Kwa hivyo inamaanisha amepitia changamoto nyingi kabisa, kwanza asome lugha yangu ndio aweze kunifunza mimi niweze kuelewa. Nakumbuka ni kama walikuwa wanapatia watoto sukari kidogo ama peremende ili waweze kuja katika kanisa na waweze kuhudhuria, waweze kubadilika. Na nikaangazia tu siku ingine niliweza kutembea upande wa huko juu na huko Marsabit. Nikafika Marsabit nikapata mwaka wa 2020 hapo nikapata ya kwamba bado kuna watu hawajaelewa na lugha ya Kiswahili ama Kiingereza. Kuna priest ama padri ambaye anaendeleza neno na kuna mtu ambaye ana tafsiri. Ya kwamba nikapata missionaries bado wako na shida nyingi, na katika nchi yetu ya Kenya bado hatujafika mwisho kabisa. Kuna watu bado hawajapata kama vile umesema huko kwenu. Kwa hivyo hao ambao waliweza kuanzia kule Garissa ni kusema ya kwamba miaka 50 si kitu rahisi kuweza kuwa pale na bado wanaendelea kuexist na wanaendelea kuongeza Wakristo. Na katika ile eneo ukiangazia kabisa kuna Waislamu wengi kabisa. Kwa hivyo wako na kazi ngumu, lakini natumai ya kwamba wameweza kufanya kazi kama wamemaliza miaka 50, na ukienda pale uangalie, if you can check on the history, they've really done a lot in terms of chenye walipata na pahali wamefika kwa sasa.
Na pia ukiangalia kwenye historia, yule baba paroko wa zamani alitaja kuwa wakati walipoanza, unajua tukiangalia mila na tamaduni kwenye jamii ya Kiafrika, hasa tuseme maeneo niliyoyatoka hadi saizi, mila na tamaduni ni iko hai sana. Tukiangalia kuolewa kwanza, ile ya ndoa.
Yes.
Wajua kuna ile wasema unajichagulia. Lakini kwetu bado kujichagulia ni ngumu sana, kwa sababu kuna mambo mengi wanaifuatilia. Wanaangalia huyu ametoka wapi, huyu ametoka wapi. Na pia kuna ile wanapozwa wakiwa bado wachanga. Unaona ukifika tu miaka 9 hivi, huyu ameshakoma, tumtafutie Bwana sasa.
Bwana sasa.
Na ukiangalia yule mama ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wanawake wa Katoliki kwa wakati ule, alisema kuwa waliweza kutangamana na hawa, waliweza kukaa na hawa wale wanatoka kutoka dini ya Kiislamu, na kwamba wakawaelezea kwamba wanawake kazi yao sio kuolewa tu, sio kupata mtoto tu, na pia nyinyi mna haki sawa na wale mtoto kijana. Hapo sasa ukiona wao pia wanachangia, unaona mbali na labda waona tumetoka kwenye dini tofauti, lakini ukiangalia kanisa Katoliki limechangia. Ukiona idadi kubwa ya wasichana, ametaja kuwa kwa sababu ya ile miradi walioanzisha kama kanisa Katoliki, si kama kwamba wanahudhuria misa, lakini wana mkutano maalum na wale wamama kutoka dini ya Waislamu waweze kukaa nazo, kuna haya na haya waweza fanya kama njia moja ya kuendeleza hiyo, ikiwa ni mojawapo ya mafanikio. Natumai wanajivunia kama kanisa hilo.
Kabisa, kwa sababu wacha nikwambie kitu kimoja, na huwa naangazia ni nini ambacho wameweza kufanya, na naona ya kweli wameweza kufanya mambo mengi. Mimi nikikumbuka vizuri, nikitoka upande wa Eastern, ni kwamba tunajua ya kwamba kulingana na myths ama stories ambazo tulipewa ni kwamba Mkamba alitoka kwa mbingu akaanguka kwa mlima ambao unaitwa Nzaui, na ukienda pale utapata hata miguu yake inaonekana pale.
Mungu akaanguka chini. Bado inabidi niende kuona.
Yes, hivyo ndio wanasema. Sijaenda mimi, na wanasema kutokea pale sasa yeye akapewa mbuzi, ng'ombe, akaanza kuchunga. That is just a story ambao tunapewa. Sijui kwenu uliambiwa nini, kwa sababu kutoka hapo sasa ndio tukakuja mwishowe, missionaries came wakatupatia kuweza kujua Bwana Yesu ni nani, alitoka wapi, Mungu ni nani. Yes, tulikuwa tunajua there is a super being ambayo tulikuwa tunamuita Mungu in our language, lakini haungeweza kuelezea vizuri that connection. Lakini kwa sasa unaweza kujua Mungu ako vipi, mwana wa Mungu ni nani. Yaani tumejua kabisa, missionaries wameweza kutufungua na tukapata chakula cha kiroho na pia chakula cha mind. Sijui kwenu mliambiwa mlitokea wapi?
Mi sijawahi jua. Kwa kweli tusikie wanasemaje, tukiangalia wanaelezea changamoto wanazopitia hasa kile, unajua kuna mambo mengi sisi kawaida tunachukulia urahisi.
Sawa.
Tuangalie tuseme kama kipindi hiki wa dini, tuseme hapa jimboni, jimbo kuu la Nairobi ambapo tupo, mara nyingi kuna mambo mengi tuachukua kirahisi hivi.
Yes.
Angalia mnaenda njia ya msalaba kila Jumaa, na pia tukiangalia kuna ile sherehe ya kanisa Katoliki ile unabeba inaitwaje, sakramenti.
Unabeba mwili wa Yesu Kristo.
Ehe, inaitwa sakramenti hiyo, sijui hiyo ni siku gani?
Hiyo ni siku gani?
Unaona hiyo unabeba, yaani una uhuru ya kubeba, unabeba, umesema mwili wa Yesu Kristo, unabeba, unapeleka.
Yes.
Kuna ile ya maandamano, unaomba, unasali, wafanya nini, askofu akibeba, mapadre akibeba. Lakini kuna wengine kwa sababu ya usalama, hali ya usalama, ile kutokubalika ni ngumu kwao kufanya hivyo, na wanatamani sana.
Kufanya hivyo.
Labda tusikie wasemaje wale.
Coast Province, Nyanza, Western, Central and hata part of Eastern. Ni Wakristo wanakuja, wale wengine sana sana hapa Garissa, Wajir, Mandera, hatuna wale tunaitanga local Christians. Tuna Wakristo wakuja kutoka maeneo mbalimbali.
Mbali na kufanya kazi ya CWA, huwa tunaungana na wamama wengine wa nje, tunasoma mambo ya amani. Kulingana na vile mnajua hapa sisi tumechanganyika na Waislamu, huwa tunaenda tunawafikia na tunakaa pamoja katika kanisa letu, si ndani ya kanisa, katika parish hall, tunajadiliana nini alete furugu katika jamii, iwe ni malishoni, iwe ni kwa ploti mahali unaishi, ni sana sana ulete shida. Huwa tunajadiliana na wanakubali kukaa nasi. Pia huwa tunaeleza umuhimu wa kumsomesha mtoto msichana, kwa maana ukienda huko kwao wasichana hawana, ni kama hawana, hawasomeshi, wanangojea wasichana wanakuwa alafu wanawaoza, hawajali. Tunawaambia sio vizuri, wajaribu waelimishe watoto wasichana. Pia tunawaambia wakiwa mama, ni vizuri kuingia katika kwa dini, kushika dini vizuri, hata iwe dini ya Kiislamu, kwa maana msingi wa mama ni imani, na imani katika nyumba mama ndio anachangia pali pakubwa, sio mzee. Au Waislamu ukiingia nao sana huwa wanatambua Mama Maria, anatambua Mama Maria. Kwa hivyo ukiongea nao kwa undani huwa anatambua kanisa letu. Wewe mwenyewe utajisimamisha ndio waweze kutambua imani yako. Ukiwa mtu ambaye una msimamo hawatakutambua. Kwa maana leave alone Catholic, imani yote mpaka uenende kulingana na dini ndio utatambulika. Kama down Kenya huwa kuna shida, tunaweza kutoka hapa tutoke kama town. Tutoke kama town, kama siku ya St. Monica, si ambao ni patroni wetu. Tutoke kama town tukiimba, tukifanya kitu, tukifanya all the processions. Lakini hapa hatuwezi kwa sababu ya ndugu wetu Waislamu. Hawataona vizuri na pengine wanaweza hata kututupia tupia mawe hata kama itatuumiza. Huwa we avoid such things. Kama ni kufanya tunafanya tu pengine hapa kwa kanisa tunafanya na tunapata kama miti na tunasherekea.
Bila shaka vile ulikuwa umesema ni kwamba kuna watu ambao hawajajua Ukristo umetokea wapi, na bila shaka changamoto ambazo wa missionaries waliweza kupata. Na nikisikiza vile huyo mama ameweza kuongea ni kuonyesha ya kwamba bado kuna changamoto ya kwamba Ukristo ukiendelea kuenea bado kuna pahali bado hawajakubalika na wanaendelea kueneza. Lakini nafurahia kitu kimoja ya kwamba huwa wanawaendea, wanawaita, wanakaa na wao, wanaweza kuongea kuhusu shida ambazo zinawakumba wao kama familia, kama ni shida za malisho wanatatua kwa pamoja. Hizo ni shida ambazo zinawakumba wote, uwe Muislamu uwe Mkristu, wanaweza kuongea na wanajua watatua namna gani. Na wakati wanafanya sherehe zao, kama ni kutembea, wanajaribu kuavoid wasiwaumize wale, kwa sababu kuna their faith ambayo wako nayo, na ni vizuri waangalie kama watu ambao wanahitaji kuangaliwa. Lakini wakati utafika kila mtu aweze kutambua, kwa sababu nimefurahi kitu moja amesema ya kwamba wanatambua Mama Maria. Kumaanisha ya kwamba ukisoma katika Biblia, tutakuuliza tu, ukisoma katika Biblia utapata kuna Koran, kuna mambo ambayo Koran inasema na pia Biblia inasema.
Usiniulize.
Na ukiangalia katika Koran utaweza kupata Mama Maria ametajwa pale, Mariam.
Mariamu, jina langu pia.
Hata kama wewe unaitwa Mariam, hata kama sijasoma Koran lakini najua hayo. Na katika Biblia
Na pia wajua wao, wajua sijui kama tunakubalika kutaja. Sasa wao pia wanaamini kwamba kuna Yesu, kwamba na pia wanaamini ujio wake mara ya pili, waona? Na pia yule Mama Maria, lakini kuna utofauti tu, wajua kila mtu analienzi dini lake gani ni bora zaidi ya hiyo.
Najua wanamuenzi Yesu, isipokuwa wanamuita kama mtume, lakini wanasema si mtume kama Muhammad.
Mtume Isa.
Kwa hivyo wanamjua ni Mtume Isa, kumaanisha kwamba sisi kama Wakristo kama tunaelewa Kristo ni nani, hata Waislamu pia wanajua. Wanamjua Mary ama Mariamu alikuwa mama wa Yesu. Ni vitu kidogo tu ambazo tunatofautiana. Kwa hivyo wamishonari wako na kazi
Na tuna Zaburi pia hivyo, ukiangalia bwanao. Na tukizidi kuendelea, tukiangalia tumeweza pia kuzungumza kwa njia ya simu na yule baba paroko msaidizi wa kanisa hilo la Our Lady of Consolata. Lakini kabla tutaje hilo, wajua tunaenzi sana kanisa Katoliki, hasa tukiangalia mambo na elimu, kwa sababu tukiangalia hasa kule kaskazini mwa Kenya, mwa Kenya, tukiangalia jamii hasa wale tuwaita Kushite sisi, kwa sababu mimi ni mojawapo, wajua bado utamaduni ni iko kali sana.
Mkenya.
Utamaduni ambapo wasemaje, men are superior to women, ambapo wanaienzi sana wanaume. Angalia kwenye viongozi, wajua tukiangalia kwenye siasa, mi napenda sana siasa sana na pia napenda sana utamaduni. Kuna ile twasema mwacha mila ni mtumwa, na pia watu wanauliza iwapo mila ikikufanya ukuwe mtumwa, kuna hiyo pia, kwa sababu wajua bado hawakubali ile uongozi ya mwanamke.
Ni mtumwa.
Angalia kwenye eneo bunge langu, tangu mwaka 1988, 1988, ukiangalia ni mwanaume tu, wanaume, wanaume tu, sio kwa sababu hakuna wanawake, unaona, lakini wao wakati kuna kitu moja na huwa najiuliza sana, pole, I think tumetoka kwenye topic, lakini ni nzuri kwa sababu Garissa tu, tuko Garissa, kwa sababu tukiangalia wakati ile wa kampeni, wajua unapata mwanamke, kuna mwanamke mmoja msomi sana alichaguliwa juzi kama balozi wa nchi fulani. Ni mama mchupavu, mama afanya kazi sana, lakini ukiangalia wakati wa kura, kuna kitu tunaita the sacred village. Wajua kwetu inachaguliwa vile, waenda kwenye kijiji hiki, unakuja waambia wazee kwamba mimi Arbe ningependa nipewe kiti cha
Cha kuongoza.
Cha kuongoza. Wajua hawatakataa, watasema okay, kuna lakini ukiangalia ni tofauti sana na mwanaume. Wanaume kuna yale mambo wanapitia, ile kunaita purification, kuna ile wanaweka kwamba inaonyesha huyu ni
Huyu ni mteule sasa kuongoza.
Huyu ni kiongozi. Lakini kabla tukende, unaona sasa bado inaendelea. Na mara nyingi wajua wale wangependa kuwa kwenye kama mimi sasa. Mara nyingi naangalia hivi nasema wa itawezekana.
Kwa hivyo wewe ni missionary katika pahali umetokea. Kwa hivyo wewe uko na kazi nyingi sana ya kufanya, haswa kuwaonyesha nguvu za mwanamke pale, ya kwamba mwanamke anaweza kufanya hivi, kwa sababu at least wewe umeweza kutangamana na watu wengi. Ni wao wanakungoja wewe uweze kuwaongoza.
Lakini tuwashukuru Kanisa Katoliki kwa sababu wamekita mzizi kule, twajua the Consolata Missionaries na mapadri wa jimbo, mapadri wengine kutoka Ujerumani, wengi tu wanaendelea kuhimiza
Kubadilisha mambo.
Wanaonyesha kwamba sisi sote ni sawa. Equality. Labda tusikie ule padri baba paroko msaidizi kutoka kanisa hilo kwenye jimbo Katoliki la Garissa. Tuliweza
Since the parish started, that is Our Lady of Consolation Cathedral Parish, Garissa. That was since 1974 up to date 2024. Those are 50 years. And those who introduced the faith there, especially since they became a parish, because we had others who were there before, the Consolatas. But by 1974, that's when we have the first Capuchin. And all this period of time, we have had the growth in the faith ever since it was introduced. We know that that whole area of the Diocese of Garissa, which is actually the biggest in Kenya in terms of the geographical area, but the smallest in terms of numbers. And those who introduced the faith, they did a lot of work because it was, especially at that time, peace was a big issue. It was a war-torn zone, no peace in the area. So penetrating the area was a great challenge. And they had to do a lot of work. They took a lot of courage, take a lot of risk. And in fact, some of them were even injured in the process of evangelization. But they did not abandon the ministry. Usually one of the marks of the Capuchin Franciscans is we always go even to places where other people do not go. The marginal areas, though those war-torn areas, it is part of our spirituality so that we are able to suffer with those who are suffering. They need evangelization. It is an area which we acknowledge that there are other faiths, our Muslim brothers, they especially dominate that area, and we live together happily, respecting each other, promoting peace together, tolerance with each other, peace with each other. And as a parish, it has continued to grow, and now we have the Garissa parish. That parish, it has several stations. We have the parish as such, we have St. Peter's, we have another one called Madogo. And the people who live there, the people who came all have been there for a very long time. Most of them, they do their work, they are doing businesses, they have some residential, they are resident there, others are workers, depending on what one is doing there. Because people will come and go depending on what they are doing and depending on whether there is peace or not. So the numbers, they may not be so consistent, but at least we appreciate the growth in the faith. And this is why we are celebrating, and this year being the 50th year, we acknowledge the work done by the Maltese Capuchins, who will actually be with us. Some of them will be with us. And the celebration will be in the presence of the bishop and the Maltese and the faithful of that parish and other guests, even from outside the Garissa parish, or those in our other The other parishes of the diocese, they are invited. It's going to be a joyous moment as we recall those steps of faith up to today. And the celebration, of course, will be live. And we hope this is going to be a way of also encouraging all those people in mission areas not to lose hope, to take courage. It's also a moment to promote vocation. All those who would wish to work in mission areas, or the young people who feel they have a calling, they are invited. And this is then a great mark. We have the parish priest who will be there. Right? This is Father Alfred Mureithi, who has been there. There has been so many parish priests, and this is the one who is there. And there'll be other priests invited who will be with us. And we expect a joyous celebration, a moment of thanksgiving.
Na padri, labda umetaja kuwa ile wakati ilipoanzishwa ilikuwa na ile mgogoro baina ya jamii, na tuangalie pia labda ilianza na waumini wachache.
No.
Tukiangalia mnaposherehekea miaka 50 siku hiyo, ni labda ni yapi mnajivunia kama waumini na pia kama wale ambao wanaisimamia parokia hiyo?
Well, there are so many things. First of all, there is a growth in the faith. People have come to know God better. Secondly, as I said, we recognize that we as the Catholic faithful of that parish and indeed of Garissa, we have learned to live peacefully with other faiths. We have not only Catholic, we have others like the African Inland Church and all other Christian denominations. And most importantly, we have our Muslim brothers. So we live peacefully with each other, the aspect of ecumenism, and because we know this is in the whole of Kenya, we don't have one religion, we have many. And so this is a very good place to teach yourself how to live with others, to resolve things together. For example, you have this justice and peace. This is a very important organ, even in the church, whereby we have people from all faiths coming together, discussing their challenges, be it of the weather, all of the community, the differences in between us. We try to resolve them together beyond our religions, guided by values of love, peace, and unity.
Na padri, mnapoadhimisha miaka 50 bado, labda ni yapi mwatarajia kufanya siku ya usoni?
Yes. Yeah.
Labda tuangalie kama kuna miradi yote mnapotarajia kufanikisha.
Because in terms of, when we live together, we have to think about solidarity with the needy. And we have so many people there who are in need. For example, shortage of food is there. And when we are able to help them, we do help them. As I said, without even checking where do they belong in terms of faith. We help them because they are in need. We also have people who may not have enough money to study. They need some sort of school fees. So we may have such kind of projects. We have people who do not have shelter. So these are some of the projects which we cannot close our eyes. We are involved in all these, and when we are doing them, we don't, even schools, like we have a school in our parish. It is not only for, it is not, though it is a Catholic school, yes, but in terms of admission, we do not restrict and ask people which religion you are. No, we meet them as people in need of education. So in all these projects, you can see that we are trying to reach out and to make people experience the love of God, irrespective of color, religion, tribe, or where they may be coming from.
Labda maneno yako ya mwisho padri, kwa sekunde moja.
Maneno yangu ya mwisho ni kwamba love God. Wherever you may be, love God. And I hope this celebration will help us love God more, and make other people love God and live by the rule of love.
Shukran, Padri.
Thank you so much.
Kwa sababu ya njia ya msalaba, unajua siku leo ni Friday.
Leo ni Friday.
Lazima tuhudhurie njia ya msalaba. Tumeona padri baba paroko msaidizi kutoka ile kanisa la Our Lady of Consolata jimbo la Garissa ametaja kuwa amerejea tu yale tuliyosema. Tukiangalia ni shirika ambalo limejitolea kusaidia, hasa tukiangalia maeneo ambao wanalolifanya kazi, elimu, kusaidia wanaohitaji msaada wao, mambo na usalama, kuwaleta watu pamoja, kuhamasisha wengi, ubora wa kuishi kama jamii moja mbali na tofauti wetu wa udini.
Sitaongezea kwa sababu tulikuwa tumeyasema na wanafanya kazi nzuri na kusherehekea miaka 50 ni kwamba yale ambao wameweza kuweza kupata kama missionaries ambao wako kule ni mengi na bila shaka kuna mpango ambao wako nao kama vile ameweza kusema, na tunawatakia mema, waendelee kuinjilisha na kuleta jamii zote pamoja ili waweze kutembea kwa pamoja.
Twasema Happy Golden Jubilee.
Happy Golden Jubilee.
Aha. Na tukizidi kuendelea, tuangalie ambapo siku ya Jumapili tumesema tuwataja zaburi za kuitikizana.
Nitaguzia tu juu juu kidogo Jumapili.
Kidogo kidogo. Tusichelewe njia ya msalaba.
Naanza somo la kwanza linaongea kuhusu sheria za Bwana ambazo tunakumbushwa, the Ten Commandments. Somo la pili litaweza kuwa kutoka somo la kwanza tunaenda kwa Psalms ama nyimbo za kuitikizana vile umesema. Inasema ya kwamba, nitasoma kwa Kimombo: "Your perfect laws energizes and awakens us, Lord. Your principles and commands guide us in truth, showing the way. Your eternal statutes bring justice and enrich our lives." So talking about sheria za Bwana ni kamilifu, kwa hivyo nyimbo zitakuwa zinatembea pale na tutapata tune tofauti tofauti kulingana na wapi tupo. Second reading inaongea kuhusu "We proclaim Christ crucified, a stumbling block to Jews and foolishness to Gentiles. Yet to the called he embodies God's power and wisdom, surpassing human understanding and strength." Kwa hivyo that is second reading. Then nimalizie na gospel. At Passover, Jesus went to Jerusalem and found the temple commercialized. He cleared it, rebuked those who made it a marketplace. Kwa kufupi tu ni kwamba Yesu aliweza kutembea pale akapata wako kanisani na wanatumia kanisa vibaya, wameifanya ni kama imekuwa a marketplace. Kisha akaweza kuwatoa wengine kwa kutumia viboko. Ni vizuri sometimes you be strong wakati unaona mambo yanaenda vibaya. Kwa hivyo mahubiri ambayo tunatazamia on Sunday ni kwamba tutakuwa yanapitia katika wakati Yesu alienda katika sinagogi akapata wako hivyo. Pia mambo ya sheria za Bwana ni kamilifu, kisha tutakuwa tunaelezewa kuhusu hizo sheria. Kwa hivyo on Sunday hayo ndio mambo ambayo tunatarajia kupata.
Na tuangalie mwisho wa watakatifu wa wiki, na pia kuna ile swali watu wasema, what will happen to the saint whose feast day will fall on the leap year? Washerekewa ama bado wa?
What will happen to the saint?
What Saint, wamesema what will happen to the saint whose feast day fall when on the leap year?
Aha, wale hawatasherehekea.
Or no leap year.
Ni kama wale
Bad day.
kama mwezi wa pili ambao umeisha ulikuwa na siku ngapi?
28.
Ambayo imeisha saizi. Haya, kuna wale ambao walizaliwa 29.
29.
Kwa hivyo hawajasherehekea.
Wao pia hawatasherehekea watakatifu.
Sasa hivyo Si ni hivyo tu, lakini sijui kama huwa zinaletwa kwa pamoja, lakini kama siku ya mtakatifu wako ni 29.
Na tukiangalia kuna huyu mtakatifu anaita Mtakatifu Agostino Chapdelaine, ni French priest, member of the Foreign Mission Society. Tunaambiwa he died on the February 29, 1856. Na hiyo pia ni siku ya kukumbukwa kwake sasa, tarehe 29. Kama yeye sasa atasherekewa ama hatasherekewa, hilo ndio swali.
Hiyo ndio swali nimeshika vile iko.
Mwelekezi wetu anatukimbiza.
Nimeelewa, lakini kulingana na kuelewa kwangu ni kwamba kama alikuwa wa tarehe 29, Mostly anaweza kuwa atasherekewa. Ni kama tu birthday yako kama ni 29.
Birthday utasherehekea kama ni tarehe 29 na mwezi imeshakamilika na 28. Sidhani kama atasherehekea.
Kwa hivyo itasherekewa siku yake ikifika, unless birthday yako waamue kurudisha 28.
Tunaomba tu.
Sawa.
Tukamilishe.
Tukamilishe pale. Nasema kwamba tumekuwa na siku nzuri na nashukuru sana katika kipindi cha Juma katika Imani, ambapo tunasoma mengi na mambo yale ambayo tunatarajia kupata katika wiki, na bila shaka tuko katika wiki ya tatu ya Kwaresma, the third week of Lent. Tuendelee kuchangia mambo ambayo tunahitaji kufanya. Kumbuka tunaomba, tunatubu na tunawasaidia wasiojiweza, na msisahau pia kujinyima. Na ujinyime kitu ambacho unapenda, sio ambacho haupendi. Mimi nafika hapo.
Na pia ni wiki ya tatu ya Kwaresma ulivyosema, tuangazia changamoto za gharama ya juu ya maisha. Kumbuka hapa nchini raia wanapambana na gharama za juu za maisha. Na swali twaulizwa, je, umefanya juhudi kuelewa chanzo cha gharama ya juu ya maisha na kuchukua hatua za kibinafsi kukabiliana kikamilifu na hali hiyo? Unajua mara nyingi sisi twalia sukari imepanda, sijui nini imepanda, lakini je, ni nini hasa imechangia? Wajua mara nyingi hatujiulizi swali hilo. Na pia hatujiulizi kwamba mimi binafsi ni njia gani ninatumia kama njia moja ya kutatua gharama za maisha. Na kumbuka leo tumezindua Caritas Microfinance Bank.
Kumbuka hayo ni mambo ambayo tunahitaji kuangazia sana.
Mambo kwa sababu ya muda. Naomba tukamilishe makala Juma katika Imani. Shukran kwa nami mpendwa mtazamaji wa runinga Capuchin. Shukran kwa muda wako kwa kuwa nasi hadi tamati ya makala ya Juma katika Imani. Na kumbuka leo tuangazia kutoka Vatican ambapo tumetaja kuwa Vatican, makao makuu ya Kanisa Katoliki, wameshaitoa ratiba ya Baba Mtakatifu Francisco wa wiki takatifu mwaka 2024. Na tukiangalia pia tumeangazia wale mapadri ambapo tumetaja kuwa Southeast Asia, mapadri Federico na yule Padri Joavia Oliveira Ravazi ambaye wamejitolea kufanya kwenye maeneo ambao ni magumu sana kueneza Injili, ambapo walianzisha shirika hilo mwaka 2015. Shirika linaitwa St. Elijah ambapo lina motto yao "Through my God I shall go over a wall." Na pia tukiangalia Burkina Faso ambapo mbali na changamoto wanaopitia wanaendelea na mafunzo ya Kanisa Katoliki kama kawaida. Na tukiangalia siku ya leo kule Mary Mother of God ambapo kulikuwa na kufunguliwa ama grand opening of Githurai Branch Caritas Microfinance Bank. Na kesho ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe 2 kutakuwa pia na kufunguliwa chumba cha sala kule Venetian, eneo la Lavington. Na tukizidi kuendelea kwenye jimbo Katoliki la Garissa linaloongozwa na Askofu George Muthaka, kutakuwa na sherehe ya Golden Jubilee Celebration. Na kumbuka ni kanisa ambapo liko chini ya usimamizi na uchungaji wa shirika la Ndugu Francisco wa Kapuchini. Kufikia hapa mimi sina budi ila kukamilisha makala Juma katika Imani. Jina langu ni Arbe Bonaya, nawatakia kila laheri tukiendelea na kipindi cha Kwaresima, na pia kumbuka kwenda njia ya msalaba.
With heartfelt gratitude, the parish priest of Garissa Cathedral, Father Alfred Mureithi, along with the entire congregation, extends a warm invitation to you to join us for the Golden Jubilee celebrations at Our Lady of Consolata Cathedral in Garissa for a Thanksgiving Mass and festivities. Capuchin TV will join the Christians as they commemorate 50 years of faith, perseverance, and service to the community as they share the rich history, remarkable achievements, and invaluable contributions.
Mark your calendars for this momentous occasion that will be held on Sunday, 3rd of March this year, starting from 9 a.m. The Holy Mass will be presided over by Bishop George Muthaka of Garissa Diocese. This event will be brought to you live on Capuchin TV and across its various social media platforms, ensuring that the joy of this occasion reaches far and wide. Capuchin TV extends heartfelt congratulations to the entire Christian community on this remarkable achievement. May this golden jubilee be a time of abundant blessings, renewal, and joy for all. Keep watching Capuchin TV, your Catholic identity channel.
Wakubwa wadogo, wazee kwa vijana, wababa wamama, sote.